Dada, mambo?
Poa.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Monica.
Mna maswali machache tu nataka nikuulize. Hivi ushawahi kupenda?
Yeah, nishakupenda of course.
Upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Currently hapana, sipo.
Aya, una neno gani kumwambia ex wako?
Maneno. Maneno yapo mengi lakini nataka niwe specific. First, asiwe mtu wa kurudia makosa, yani kwamba like previously alifanya hivi afu akiendelea atakuwa anafanya hivi, asifanye hivyo yani. Au ni mtu ambaye anafanya changes kwamba ukipitia kitu fulani you learn, then you learn from your mistake, then you unafanya vitu correctly. Secondly, natumaini mahusiano yake yatakuwa mazuri and he's happy. Awe ni mtu wa furaha, apende, yeah, yani yeah, live life, maisha yenyewe mafupi, kwa hiyo yeah, hivyo.
Kwa hiyo kwa nini haupo kwenye mahusiano?
Hilo ni swali gumu. Lakini I guess ni nataka tu nichukue break ya mimi mwenyewe, just being myself, tusemeje, just in having time kwa mimi personally, kuwa na muda wangu peke yangu, then nikihisi kwamba this is the right time ya kuingia kwenye mahusiano, then I'll do that. Ila kwa sasa hivi naomba tu nichukue short break, yani kama hivyo.
Kuna kitu gani ambacho alishawahi kukufanyia ambacho hutokuja kukisahau maishani mwako?
Nani experience, nani ambaye aisha kunifanyia?
Ex wako.
Aisha kunifanyia kibaya, kizuri, maana kuna vibaya, kuna vizuri. Kwa hiyo sasa vipi?
Vyote vyote, aidha kibaya au kizuri, ni kitu gani ambacho alishawahi kufanyia ambacho ukisema da, nikimkumbuka siwezi yani kumsahau yani?
Actually amefanya vitu vingi sana sana. Ila ambacho sitaweza kusahau, vipo vingi ambavyo siwezi kusahau, lakini ngoja niseme kimoja. Nakumbuka ilikuwa birthday yake, ilikuwa birthday ya kwake, tuenda kwa birthday yake, lakini surprising enough yeye ndo alinipa mimi zawadi badala ya mimi kumpa zawadi. So it was like a shock. It was, yeah, I kind of just ambayo
Na mambo mengi ya kumwambia ex wangu kwa sababu nataka nimwambie kwamba mahusiano au katika mapenzi, mapenzi ni watu wawili, sio watatu. Huwezi kuwa na mtu, huwezi kudate na watu wawili kwa wakati mmoja. Ndio sasa anasema huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi namshauri kwamba akiwa na mtu awe na mmoja, asiwe na wawili. Kwa sababu anapoteza muda, anapoteza kila kitu, anakuwa kwanza muongo, yani ana nothing, yani ni muongo totally. Kwa hiyo namshauri kwamba aache uongo, afix kwenye mambo yake. Yani aache uongo tu in short.
Ah, ex wangu bwana amefeli sana yani.
Kivipi?
Ah, si unajua mimi Samboy afu anakuja kuachana mtu kama mimi.
Na ilikuwaje mpaka mkaachana?
Ah, si unajua tu mambo mengi nini anagusa simu yangu. Si unajua mambo ya simu tena privacy, afu yeye anakuja kufuatilia mambo yangu.
Ah, sasa ni jambo gani ambalo aliona mpaka akaamua muachane?
Ah, message tu afu message yenyewe wrong number, afu mimi nashangaa anafeli wapi sijui.